Kabla ya kuanza darsa, muhimu kuisikia hii taarifa mjue. Kwanza nasema kwamba ilikuwa ni kitu muhimu sana kuizungumzia kadhia ile ambayo imetokea kuhusiana na watu kukatazwa kusali sala ya Idi mpaka tangaze mufti, yaani watu wasisali kwa itikadi zao. Ile kuizungumzia masala yale kwa hotuba za Ijumaa, wengine kuzungumza kwa msikiti wa Kikwajuni na Rahleo, kukaa shura na wao wakaweza kuliongea lile na kushauriana nini wafanye. Jambo hili limesaidia sana. Ni kwamba leo tumeitwa katika ofisi ya mufti na tukazungumza kikao baina yetu na wao. Alhamdulillah, tumefika katika hatua nzuri, na hatua ambayo imepatikana ni kwamba watu waendelee kusali kama ilivyokuwa zamani. Watu waendelee kusali kwa itikadi zao kama ilivyokuwa zamani, hakuna atakayeguswa. Alafu sasa vikao vyetu vile tulivyokuwa tunaendelea navyo, tunaendelea navyo kidogo kidogo. Wakiwa na haja na sisi watatuita kwamba leo kikao kinaendelea, kwa sababu tulikuwa tunaendelea katika vikao, tulikuwa tunaendelea katika vikao vyetu. Na ndio maana yake nikakwambieni katika hutuba hapa kwamba kauli ikitoka kwa kiongozi wa juu basi tutaifanyia kazi, lakini ikitoka chochoroni tutakuwa sisi hatuitambui hiyo. Kwa hivyo kauli rasmi kwa mufti ni kwamba tuendelee kama ilivyokuwa, mtu itikadi yake endelee na itikadi yake, hakuna atakayeguswa. Haya, baada ya hayo tunaendelea na darasa.